Kwa jina naitwa Joshua Mogolo, niko halmashauri ya jiji ya Dar es Salaam, kitengo cha maliasili na uhifadhi wa mazingira. Mradi wa kuwezesha ushirikishwaji, upangaji na utekelezaji wa mbinu za kisasa katika uchakataji wa taka kwa ajili ya kuboresha maisha kwa wakazi waishio katika maeneo yasiyo rasmi jijini Dar es Salaam ni mradi ambao uliibuliwa kupitia kitengo cha maliasili na uhifadhi wa mazingira halmashauri ya jiji ya Dar es Salaam. Mradi huu ulipata fedha kutoka taasisi ya C40 kupitia mpango wa ICA ama Inclusive Climate Action. Mradi huu ulitekelezwa katika kata ya Vingunguti na ulianza kutekelezwa mwaka jana 2023 mwezi Septemba na unatarajiwa kuisha mwezi Juni 2024, tarehe 30 Juni 2024. Mradi huu ulikuwa na gharama ya dola 60,000 na watekelezaji wa mradi huu katika kata ya Vingunguti ulitekelezwa ama unaendelea kutekelezwa na consultants wawili ambao ni Mazingira Plus pamoja na Tax. Faida za mradi huu kutokana na utafiti ambao ulifanyika katika jiji la Dar es Salaam kupitia taasisi ya C40 Cities, ilionekana kwamba gesi ukaa nyingi zinazalishwa kutokana na kuwa na madampo ya taka ambayo sio rasmi. Gesi hizi ndio hizo ambazo zinachangia kwa kiasi kikubwa katika mabadiliko ya tabia nchi. Hivyo mradi huu pia ulilenga katika kupunguza taka ambazo zinaelekea dampo, lakini pia ulikuwa una lengo lingine ambalo ni kuondoa yale madampo ambayo sio rasmi. Na kama ukiangalia kata ya Vingunguti utaona kwamba sehemu ambao walikuwa wanatumia kutupa taka zao ni pembeni ya mto Msimbazi. Kwa hiyo baada ya mradi huu tunatarajia kwamba taka zile ambazo zinatupwa katika haya madampo ambayo sio rasmi basi zitapungua kwa kiasi kikubwa, lakini vile vile taka ambazo zinapelekwa katika dampo letu kule la Pugu Kinyamwezi nazo pia zitapungua kwa kiasi kikubwa kutokana na uchakataji ama urejeshaji ambao utakuwa unafanywa kupitia mradi huu. Lakini jambo lingine, kwa nini tulienda kata ya Vingunguti ni kutokana pia na miundombinu. Miundombinu kwa maana ya barabara si rafiki sana kwa kata ya Vingunguti, hivyo hata suala la uzoaji taka lilikuwa ni changamoto. Kwa hiyo mradi huu umewezesha kuundwa vikundi, lakini jambo la kwanza ilikuwa ni uhamasishaji tu kwa jamii kwa ujumla kuhusu masuala haya ya taka. Lakini baada ya hapo viliundwa vikundi ambavyo vitahusika sasa katika kufanya shughuli ya uzoaji wa taka, lakini pia katika swala zima la urejeshwaji lakini pia na swala zima la uchakataji wa hizo taka kwa ajili ya kuzalisha mbolea, lakini pia na kuzalisha wale pupa ama tunaita black maggot kwa ajili ya chakula cha mifugo. Kwa hiyo faida nyingine ambayo imepatikana sasa mpaka hivi sasa ni kwamba vikundi vile vya usafi ama wazoaji taka katika kata ya Vingunguti vilishabainishwa. Lakini pia swala lingine kupitia mradi huu vikundi hivi viliwezeshwa kupewa vifaa vya taka vya kuzolea taka kwa maana ya matoroli, kwa maana ya mavazi, mabuti, gloves na nini na vifaa vingine vya usafi kama reki, machepe na mambo mengine. Ni kwamba una maeneo kama mawili hivi. Kuna eneo la kwanza la zile taka rejeshi imejengwa sehemu maalum kwa ajili ya utenganishaji wa hizi taka rejeshi. Lakini eneo la pili sasa ni eneo ambalo sasa zile taka ozo Taka zinazooza zote katika eneo lile la Vingunguti zitawekwa sehemu moja, na tayari miundombinu imeshajengwa ambao ina uwezo wa kuchukua kwa chemba moja tu kilo zaidi ya 600 za taka, na pale ziko chemba kama nane. Kwa hiyo eneo hilo pia watu wameshapewa elimu jinsi ya kusimamia uchakataji huo wa taka hadi kuzalisha hao maggot pamoja na kuzalisha mbolea. Kwa maana hiyo hapo utaona jinsi ambavyo taka sasa zitapungua kwenda dampo, lakini pia utaona jinsi ambavyo sasa yale madampo ambayo si rasmi jinsi ambavyo nayo pia taka zitapungua ama kuisha kabisa. Jambo lingine kupitia mradi huu ambalo tunaona mpaka sasa imeleta manufaa kwa wananchi ni swala zima la utenganishaji wa taka. Wananchi wameshaelimishwa sasa katika ngazi ya kaya kuanza kutenganisha taka, kwa maana ya taka zile zinazooza zitawekwa katika mifuko rasmi, na mifuko hiyo imetolewa pia na mradi kwa kuanzia. Lakini tunaamini kwamba baadaye wananchi wakishaelewa vizuri, basi baadaye watakuwa wana uwezo sasa wa kununua mifuko ama kutafuta mifuko jinsi ya kuweza kutenganisha taka kuanzia katika ngazi ya kaya. Kama nilivyosema kuna taka oza, lakini kuna zile taka rejeshi kwa maana ya plastiki, vyuma na kadhalika. Nayo pia wananchi pia wameshajengewa uwezo na wataweza sasa kutenganisha taka kuanzia katika ngazi ya kaya. Hayo nayo pia ni manufaa. Kwa kupitia mradi huu napenda nitoe wito kwa wananchi ya kata ya Vingunguti, kwanza wale ambao wapo katika eneo la mradi waweze kutumia fursa hii vizuri. Kwa maana kwamba kama watafanya vizuri pale kwenye kata ya Vingunguti, basi kuna uwezekano pia tukachukua mradi huu ama mpango huu sasa tukapeleka katika maeneo mengine, ili nako pia tuendelee katika kupunguza haya madampo ambayo sio rasmi, lakini pia sasa kuitumia taka kama fursa na si taka kama ambavyo tunatumia hivi sasa kuona kwamba ni kitu ambacho kila mtu akihitaji, lakini hata utupaji wake na wenyewe si mzuri. Kwa hiyo tuseme tu kwamba taka ni fursa, lakini pia taka ni mali. Hivyo tunaombe wananchi kwamba waweze sasa kuanza kupokea kwanza ule mradi, lakini pia na kuanza kuutumia katika kata ile ya Vingunguti.